Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
I'm probably eating what Tiffah left over. Spaghetti and mince. Can you believe that? Anyway, I guess I'm blessed to still have anything to eat either way.
Mahaba ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady yamezidi kwa makubwa, sasa yameingia jikoni. Mara nyingi Zari amekuwa akijisifu sana katika swala la mapishi, yuko vizuri. Hata mtoto wake Tiffah anamsifia kuwa ni mtoto ambaye amerithi kipaji cha kupika. Diamond Platnumz amejibu mapigo baada ya kuonyesha kwamba yeye sio mzuri tu wa mapishi ya mziki, hata mapochopocho. Kupitia ukurasa official wa Zari the Boss Lady amekuwa akimsifia sana Diamond kwamba amempikia chakula kizuri sana na kutoweza kuamini kama ni kweli Diamond ameweza kupika chakula hicho. Zari the Boss Lady alionekana akila moja ya chakula ambacho kimeandaliwa na Diamond Platnumz huku akitoa sifa za mwanamume huyo. Zari the Boss Lady amesema hivi: kusema kweli, Diamond wa sasa ni yule Diamond wa miaka nyuma. Yaani Diamond amebadilika sana. Leo hii Diamond anaweza kupika chakula kama hichi, siamini. Ni baada ya Diamond Platnumz kuniuliza anipikie chakula gani, nami nikamtajia. Ghafla aliingia jikoni na kuanza kunipikia chakula hicho, huku akiniambia kwamba unadhani mimi ni mpishi wa muziki tu, hata wa mapochopocho. Subiria nikuonyeshe uhodari wangu wa mapishi. Zari the Boss Lady ameonekana akionja chakula hicho na kukitafuna taratibu na kusema kwamba ni kitamu sana, chakula ambacho nimepikiwa na mpenzi wangu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anatarajiwa kuandaa chakula cha familia nzima, huku kila mmoja atoe sifa ya chakula hicho ambacho kimepikwa na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady amesema kwamba Diamond huenda hakupika yeye kwa sababu chakula ni kitamu sana. Yaani siamini Diamond kama kweli ameandaa yeye hichi chakula. Nitafanya uchunguzi. Lakini Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake official wa Instagram ameweza kupost chakula na kusema kwamba ukiwa mwanamume wa kweli na ukiwa mwanamume wa upendo, basi lazima jiko ulifahamu. Naam, lazima jiko ulijue ikiwa mwanamume, na kama unampenda mpenzi wako au mke wako. Mara nyingi wanawake wameonekana kuingia jikoni na wanaume wakifanya kazi tu, lakini tatizo la kuja pale ambapo mke au mpenzi wako anaumwa, inachokupaswa kumsaidia. Zari the Boss Lady alinichukulia poa sana huyu mwanamke. Leo nimemwonyesha uhodari wangu wa mapishi. Sasa anachachawa tu, anasema kwamba chakula hichi eti sikupika mimi. Huu ni mwanzo tu, vitu vingi vizuri vinakuja. Utaenjoy kutoka kwangu, mama watoto wangu Zari the Boss Lady. Mazuri yanakuja. Wahenga wanasema kwamba yajayo ni neema tupu, yanafurahisha. Baada ya Diamond Platnumz kuposti caption hiyo ya chakula, maneno yakawa mengi sana. Mama yake Diamond Platnumz aliweza kumsifia sana mwanawe kwa kupika chakula kitamu sana na kusema kwamba hongera mwanangu, ustadi ambao nimekupatia leo hii umeufanyia kazi. Hongera. Mwanamke mapishi na mwanamume ni mapishi bwana.
Enjoy na mpenzi wako, kwani huyo ni wako, hakuna mwingine. Asikukere mtu wala kukwambia chochote. Pika, ingia jikoni, enjoy na mpenzi wako. Usiwasikilize wahenga wanasema nini au walimwengu, bali angalia mpenzi wako anataka nini, mfanyie moyo wake uridhike. Baada ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuongea maneno hayo, basi comments za mafans wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady zikawa nyingi sana, huku zikimsifia Diamond Platnumz kwa uhodari wake wa mapishi. Wengine wakisema kwamba Diamond Platnumz hawezi kupika chakula kama hichi. Ni jambo la ajabu sana mwanamume kupika chakula kitamu sana ambacho mke wake kutokea kukipenda. Diamond ameonyesha uhodari kwa Zari the Boss Lady baada ya kumpikia pochopocho mpaka Zari the Boss Lady kushangaa kama ni kweli Diamond amepika yeye. Hiyo ni baada ya Zari the Boss Lady kupost video akiwa anakula moja kati ya chakula ambacho ameandaliwa na Diamond Platnumz. Tiffah ameonekana kumsifia sana baba yake kwa kusema kwamba chakula ni kitamu mno baba. Tunashukuru kwa kutupikia. Tunajua unatupenda sana, nasi tunakupenda baba yetu. Ulichokifanya leo ni zaidi ya upendo naweza kusema, kwani siku zote umekuwa pamoja na sisi, umekuwa ukifanya kila liwezekanalo ili kutufurahisha sisi watoto wako. Hongera baba. Baba, huu ni mwanzo tu. Tunapenda familia iwe kama hii. Inafurahisha sana kuwaona baba na mama wakiwa pamoja, wakienjoy. Hilo ni jambo kubwa sana kwa sasa. Tunakupenda baba yetu. Mungu aendelee kuwa na wewe, aendelee kukulinda ili furaha yetu na upendo wetu uendelee, uzidi kuwa mkubwa, kwani hakuna binadamu wabaya wasiopenda furaha katika familia hii. Baba yetu mzazi, tunakupenda sana Diamond Platnumz. Mungu aendelee kukulinda, kukupa uhai ili furaha yako tuione daima. Baba, tunakupenda sana. Hayo ni maneno ya mtoto wa kwanza kwa Zari the Boss Lady, Tiffah Dangote. Wewe uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho, una maoni gani? Ninachokuomba udrop comment yako chini, bila ya kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you.